Umoja wa Ulaya EU hautoweza kutimiza ombi la kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky la walinda amani 200,000 kutekeleza mpango unaowezekana wa kusitisha mapigano na Urusi, afisa mkuu wa kambi hiyo ameiambia New York Times katika makala iliyochapishwa siku ya Jumanne ya wiki hii. Zelensky ametetea kuwepo kwa kikosi kikubwa cha kulinda amani cha Umoja wa Ulaya chenye takriban wanajeshi 200,000 ili kuunga mkono uwezekano wa kusitisha mapigano na kuzuia mashambulizi ya baadaye ya Urusi. Wachambuzi waliotajwa na gazeti la New York Times wanaona kuwa takwimu hii haiwezi kufikiwa, wakibainisha kuwa kupeleka hata wanajeshi 40,000 itakuwa ni changamoto na bado kunaweza kushindwa kutoa suluhu madhubuti. Umoja wa Ulaya bado hautaweza kutoa idadi hiyo ya wanajeshi 200,000 ambao Volodymyr Zelensky amewahitaji, lakini pia ni katika kipindi ambacho umoja huo wa Ulaya unajipanga kwa ajili ya kuwa na jeshi lake imara ambalo wamesema litaweza kupambana wakati wowote kukitokea changamoto katika mataifa ya Umoja wa Ulaya, hasa katika kipindi hiki wakichukulia mfano yaliyotokea nchini Ukraine. Hata hivyo, umoja huu wa Ulaya umeweka wazi kwamba katika nyakati hizi upo tayari kuisaidia Ukraine, lakini si kwa ajili ya kutoa wanajeshi, hasa idadi ya wanajeshi 200,000 ambao Ukraine imewahitaji. Ikumbuke katika siku za hivi karibuni, Rais wa Urusi Vladimir Putin na hata waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov ameonya kwamba ikiwa nchi za magharibi zitapeleka idadi ya wanajeshi ambao hata Umoja wa Mataifa au Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halitambui, basi watakuwa halali na watashambuliwa na jeshi la Urusi. Afisa mkuu wa Uropa alisema kuwa bara hilo halina hata wanajeshi 200,000 wa kutoa na kwamba buti zozote chini ya lazima ziwe na msaada wa Marekani, haswa likikabiliwa na nguvu ya pili kwa ukubwa duniani ya nyuklia Urusi, New York Times imesema. La sivyo watakuwa katika hatari ya kudumu kwa juhudi za Urusi kudhoofisha uaminifu wa kisiasa na kijeshi wa muungano huo. Ripoti za hivi majuzi za Financial Times na Politico pia zimeonyesha kwamba wakati Kiev imetoa wito hadharani kwa walinda amani 200,000, inatazamia kwa uhalisia kutumwa kwa wanajeshi walau 40,000 hadi 50,000. Hata hivyo, hii ni idadi ambayo imependekezwa kuwa itakuwa ni idadi ya chini zaidi na inayowezekana, ingawa EU bado ingekabiliwa na matatizo ya kukusanya idadi hiyo ya wanajeshi kutoka katika wanachama wake, kwa maana bado hakuna uwezekano wa kupatikana kwa idadi ya wanajeshi kama hao ambao wataweza kupambana ama wataweza kwenda kulinda amani huko nchini Ukraine. Si mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari zetu kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia wakati wote.